Zinazosambaa ni za kumuhusu mchezaji wa Yanga Princess. Tusalie pale pale Jangwani.
Ndio.
Yule nyota anaitwa Jeanine Mukandayisenga.
Mukandayisenga.
Huyu raia wa Rwanda huyu.
Hiyo Rwanda moja.
Rwanda moja. Sasa nyota huyu, taarifa za jana ilikuwa ni kwamba TFF wamempiga stop.
Hadi uchunguzi ufanyike.
Uchunguzi ufanyike bwana. Uchunguzi ufanyike kubaini
Na uchunguzi unahusu jinsia.
jinsi yake.
Ni kweli ni ke? Au kuna namna?
Hivi ni kubaini jinsi yake ama ilikuwa ni kuangalia labda kama
Kwa mujibu wa chanzo, walalamikaji wana hofu na
wala hofu. Basi naomba nisimame hapa. Sasa nyota huyu yeye kajitokeza.
Ala.
Kajitokeza.
Ye mwenyewe.
Na akasema ninyi mnaohoji kutaka kujua uhalali wa yeye kama ni ke au me.
Ndio. Naogopa.
Nisimalize maneno bwana.
Waoga nyie.
Nisimalize mimi maneno bwana. Mbona nitafutia kesi?
Acheni uoga nyie. Acheni uoga.
Ninyi mnaohoji, amesema kwamba mtakuwa mmechanganyikiwa.
Ala. Anajamii nini huyo?
Mtakuwa ila mna hofu, maana tunajua tunaelekea kwenye ngao ya jamii kesho kutwa.
Au yeye ni yeye kweli? Kesho kutwa tu.
Yanga acheza na nani?
JKT Queens.
Na JKT Queens ambao tarehe 9 wanatajwa kwamba ndio inabidi waanze safari hapo.
Mabingwa watetezi. Siku ya mchezo.
Wanaenda wapi Take?
Unaenda Uturuki.
Kwa ajili ya kukita kambi Taki.
Takia.
Sasa Jini bwana huyo hapa azungumzia ishu nzima ya uhalali wake kwa wale ambao wanamtajia taja mwana wa kiume, amesema yeye ni mwanamke. Mbona niuliza mimi? Umeambia mimi mpenzi wake au mimi dokta?
Nimesikia kakake.
Mbona yeye?
Nasikia mna undugu.
Mimi naitwa Mukandayisenga Jeanine, nacheza Yanga Princess. Hizi interview nazijua, hizi interview nazijua. Tunacheza machi za nguvu, wanaongea hizi interview za mbaya. Hawa wanaogopa, hawa wanaogopa. Mimi nacheza timu za wanawake, nacheza timu nyingi za wanawake, nacheza timu za Rwanda za wanawake, nacheza timu ya Yanga ya Tanzania ya wanawake. Hawa wanaogopa, hawa wanachanganyikiwa. Hii ni politic, hii ni politic ya football. Hawa wanakuja, mimi nawapiga magoli mengi. Hawa wanaogopa sana. Hawa wanakuja kucheza na Yanga, tunawapiga magoli mengi. Hawa wanaogopa. Hii ni politic ya football. Hawa wanaogopa. Mimi ni mwanamke, nacheza timu za wanawake, nacheza timu nyingi za wanawake za Rwanda, za Tanzania. Hawa wanaogopa. Hawa tunawapiga magoli mengi sana. Washabiki wa Yanga muje kuangalia, muje kuangalia, tunawapiga magoli mengi sana, tunachukua ubingwa.
Okay, dakika 7 zishatimia mara baada ya 2 kamili za usiku, na kukumbusha tu kwamba muda una taradadi. Umemsikia hapa bwana Jeanine Mukandayisenga.
Jeanine Mukandayisenga, nimemsikia vizuri sana.
Sasa taarifa ambayo nipo nayo mpaka wakati huu kwa mujibu wa chanzo changu kwamba Yanga imekubali huyu mchezaji wao bwana wa Yanga Princess sasa Jeanine Mukandayisenga kwenda kupimwa hapo kesho Oktoba 8.
Fanyia uchunguzi. Okay.
Si ndio kesho Oktoba 8?
Ndio, tomorrow.
Akapimwe saa 2 asubuhi. Kwa hiyo atafanyiwa vipimo, lakini uongozi wa Yanga pia umeiandikia bwana barua TFF kutaka wachezaji 15 wa Simba Queens na wachezaji 15 wa JKT Queens na wao wapimwe.
Na chanzo akijaishia hapo. Simba Queens wamesema hata mkitaka saizi tu twendeni tukapime.
Tukapime. Hata saizi yani.
Yaani hata saizi mkitaka twendeni tukapime. Kuna kitu amekizungumza hapo Jeanine, nimemsikia anasema itakuwa ni siasa,
Yes. Kumbe ni siasa ya football.
naungana naye kwa asilimia zaidi ya 90.
Kwamba siasa ya football.
Jana akanda alisema ni figisu.
Wewe umempima kwa kitaaluma
Sijampima. Mimi sijampima, lakini najaribu kuunganisha matukio.
au kwa macho ya nyama?
Najaribu kuunganisha matukio ya hizi shughuli. Huyo bibie, hao wawili ambao wametajwa na nyewe wapeleke wachezaji wao, wote msimu uliopita amewashughulikia vizuri. Au JKT au Simba.
Amewafunga. Ndio maana anasema kwamba wanamuogopa.
Kama haitoshi, ukienda tu kuwafunga. Simba ndo alikuwa wa kwanza kumhitaji huyo mchezaji. Dirisha kubwa msimu uliopita.
Acha bwana. Hivi aliingia dirisha kubwa dirisha dogo?
Dirisha dogo.
Dogo. Na of course.
Simba ndo alianza kwa sababu alicheza mchuano wa CECAFA akiwa na Rayon Sports ya Rwanda. Na Simba ndo walikuwa wanashiriki kule.
Simba Queens, moja nimalizie, sije kawa nahisi labda Simba hii ya Bwana Pantev.
Okay.
Simba Queens kipindi kile kwa chini ya Juma Mgunda na Musa Hassan Mgosi. Walishiriki na walimuona aliwaka sana. Walikuwa wanatamani kumsajili, lakini na kipindi hicho wanafanya jitihada, ni kipindi ambacho Aisha Juma alikuwa ana shida zake za kimkataba. Mkataba alikuwa kuna timu fulani hivi ili mlagai kwamba atampa mambo mengi. Kwa akana lazimisha mkataba uvunjwe na Simba ili ajiunge na hiyo timu. Kwa Simba akawa anatafuta mshambuliaji mwingine, ikitokea Aisha Juma anaondoka Simba. Lakini hawakufanikiwa kumpata. Simba akaanza msimu akiwa na mastrika wawili, Gentrix pamoja na Asha Mwalala. Asha kidogo kwa sio kutegemea kwa sababu muda mrefu alikuwa hajacheza na hakuwa yuko fiti kiasi hicho.
Okay.
Dirisha dogo Yanga Princess wakafanikiwa kumpata.
Akajiunga na timu.
Akajiunga.
Akafunga funga pale.
Kapia bao 12.
Na alikuwa na kawinga kingine kale kalikuwa
Aligash Kalisa Tadese.
Yaani mimi nilikuwa nafuatilia wawili tu, huyu na yule.
Huyo naye alikuwa anacheza CB. Japokuwa Simba hawakuhusisha naye. Naye pia alikuwepo kwenye michuano. Sababu michuano bingwa alikuwa CB ambapo Simba alishiriki. Alipoingia ile dirisha dogo mwezi Disemba pale alifunga mabao 12. Katika 12 mmoja aliwafunga Simba. Hao JKT sehemu ambao alishughulika nao ilikuwa ni kwenye michuano ya Samia Women Super Cup pale Arusha. Finali JKT alikula chuma 3-0.
Ndio.
Sio JKT ya mchongo, JKT hiyo mnayo JKT Queens. Hii mechi ya ligi ya mwishoni Yanga waliamua kulegeza tu kwa sababu ingetokea siku Yanga anashinda, Simba Queens alikuwa anakuwa bingwa. Kwa waichezesha tu pale mambo yasiwe mengi, lakini uwezo wa kumnunia walikuwa nao. Na pia nimemsikia mahala alikaa amezungumzia kwamba msimu huu ana timu nzuri sana.
Okay.
Watu wameweza kuingia uoga.
Kulikuwa msimu uoga.
Ni ukweli usiofichika. Mchezaji mmoja mmoja Yanga wanacheza wazuri kwa JKT Queens.
Mtu mchezaji mmoja mmoja.
Yaani watu watake wasitake. Mchezaji mmoja mmoja. Yanga Princess hapa, JKT hapa.
Kwa hiyo kwenye hiki chanzo kama ametajwa Simba Queens na JKT Queens, inawezekana hao ndio waliolalamika.
Yanga hii ya saizi. Klabu nyingi, lakini hao ndio viongozi.
Hao ndio viongozi.
Ndio wako front.
Kwa hiyo nyuma ya pazia.
Kwa wanajua yani kwa jinsi ambavyo Yanga ilikuwa ilivyomaliza msimu na maongezo aliyofanya msimu unaokuja ni mgumu sana kwa JKT na Simba.
Okay. Lakini mimi nimeona mapokeo tofauti sana. Japo ni jambo la kitaalamu.
Watu wanasema uzalishaji maana nini nini mambo mengi.
Japo ni jambo la kitaalamu.
Jambo la kitaalamu.
Si kosa mtu kama wewe ambao unaamini kwamba ana ile nasema ni abnormal, ni high testosterone.
Na kwa kupa mfano AFCON iliyopita
Yani level yake maanake ipo juu sana, si ndivyo?
Unajua brain.
Maanake kitaratibu si kuna regulations zile ambazo zinahusiana na wanamichezo hasa upande wa kike.
zipo.
Sio hofu, yani sio kwamba ni kosa. Mtu anaweza akakuchukua akakupima, kujiridhisha, sio kosa. Si kuna ule South Africa kipindi kile
Unajua brain issue.
Kuna huyo Caster Semenya na AFCON iliyopita wachezaji watatu wa Zambia hawakushiriki kwa sababu hiyo.
anaitwa nani? Semenya. Akiwepo Banda Samba.
Barbara Banda, Lecho Kundananji pamoja na Priska Chilufya. Na wenyewe pia ni issue zile,
Yes. Kwa hiyo sioni kama ni kosa.
Yaani
sio kosa.
Sio kosa.
issue brain ipo hivi, kitu ambacho watu wanapaswa kukifahamu. Na inawezekana ikawa ni issue ya elimu ambayo ndio maana mtu anaweza kawa anaona labda ni kitu cha kushangaza. Sio kitu cha kushangaza. Wewe brain hapo ulipo una homoni za kike na za kiume. Ila za kiume ndio zipo juu, ndio maana tunakuona upo.
Haya mizo sina.
Ya, iko hivyo, yani ni kawaida.
Hapana.
Hizi testosterone ambazo
Wewe umezionaje?
no, si, biological, ndio maana nakwambia hii ni elimu.
We.
Unaona unabisha kwa sababu hapa mimi nilipo au alipo mwanamke mwingine yoyote.
We.
Hata
Nasikia?
Hamna.
wewe una
Twende taratibu.
Sitaki na sina.
Una
Hamisa, msikilize Hamisa. Maana Hamisa alikuwa ananitongoza hapa, nimsikilize vizuri
Hizo testosterone ambazo ni homoni za kiume, mimi hapa nilipo, alipo Wastara na mwanamke yote yule anazo, isipokuwa homoni za kike ambazo, na ukienda kupima ina level zake kabisa, ambayo mwanamke kuna level ambayo inahitajika uwe nayo ya testosterone, sawa?
Zikiwa
Labda kuna level fulani ya estrogen ambayo unapaswa kuwa nayo, ambayo inafahamika kwamba kwa sababu wewe ni mwanamke, hii inabidi iwe hapa. Ikizidi kunakuwa kuna madawa ambayo unakuwa unapewa ya kuweza kuzishusha zile homoni sasa ili ziweze kubalance. Ndio maana unakuta anaambiwa huyu ana hormone imbalance, ambayo sasa hiyo inawezekana inapelekea na madhara mengine, mwanamke labda hata anakuwa anakosa labda hedhi, au kuna muda akiwa anaingia hedhi labda anaingia muda mrefu anakuwa anaumwa sana, inakuwa kuna mwingine anapelekea mpaka hata kwenye uzazi inakuwa ni shida. Kwa hiyo hichi watu wanapaswa kufahamu. Sio
ambazo kwenye hiyo level 2019 kwa wanamichezo wa kike kuna level walikuwa wameitarget.
yes.
Nafikiri kwa kuna mabadiliko mpaka kufika 2023.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Kwenye maumbile ya kawaida ya binadamu ni kitu cha kawaida na ndio maana haijakuwa ni story ya kwanza hii kuweza kusikia. Kwa hiyo kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao nimeona wakiwa wanajaribu kuona labda kama ni jambo fulani ambalo labda halitakiwi kuwepo, no, yani maumbile ambayo ni Mungu ndio ambaye amewaumba nayo wanadamu.
Hivi kibongobongo watu si ndio walikuwa na hoji pia yule nani?
Kwa hiyo kwa hivi Clara.
Clara Luvanga kwa nini acheze? Kesi si ndo zilikuwa hizi hizi.
Ingawa wengine kwa mfano kama Premier League na baadhi ya ligi zingine za Ulaya wameseti kabisa. Kuna kiasi fulani cha hormones ukiwa nacho kwa mtoto wa kike kwenye ligi yao hapana, hauchezi. Wao wameseti tayari.
Ulaya makubwa uchezi.
Kwa sababu
Manake ukizidi pale si unakuwa una sifa za kiume kabisa.
Japo unakuwa hujafikia za kiume.
yani unakuwa huwa wanaweka asilimia, unaweza kuambiwa huyu ni mwana, kwa mfano kama yule bondia wa Algeria ambaye alifungiwa pia naye kupigana.
Tukikupewa kashindana na kiume.
Yaani unakuwa umewekewa asilimia fulani, ambayo huyu asilimia 75 ni mwanaume. Ila kilichokosekana tu kwa yeye kuitwa mwanaume ni nini? Ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo hichi brain, mimi binafsi brain sitamani tufike huko.
Basi mimi si kaka.
Hichi ambacho sasa hivi nimekiona hasa kwenye kupimana, yani isichukue.
Tusifike kwenye kupimana huko.
Kwa mfano sasa hivi unaona kama majibu ya Yanga kwamba wachukuliwe wa kwao na hao wengine wapimwe wote.
Sasa hii ligi msimu uliopita wakati imetajwa kuna wachezaji wamepewa uraia. Basi uliona hapa kuna watu nao wakaambiwa wachezaji wao wapewe uraia wa
Barua ikatoka pale.
Sasa brain hicho, brain nikwambie kitu, hicho ni kitu cha kawaida.
Bongo. Simba si waliandika barua wanawaambia wachezaji wao. Hizo ni ligi.
Yaani hicho ni kitu cha kawaida, hili ni jambo controversial. Yaani usifananishe kabisa issue ya Simba kusema tunahitaji wachezaji wetu au sijui na nani wapewe uraia wapewe uraia wa Tanzania au na kitu kingine, usifananishe na hili jambo ni controversial. Plus hao wanazungumzia na watoto wa kike. Yaani namna ambavyo wanakuwa na mapokeo ya jambo fulani tofauti kabisa na ambavyo anaweza kuwa nalo mtoto wa kiume. Kwa hiyo unaweza kukuta at the end of the day kuna namna fulani ambavyo likamdistract huyo mchezaji. Kwa hiyo kwangu lisifike, sababu hii ni siasa sasa. Hii ambayo wanahitaji Yanga wao ni kama siasa kwamba wapimwe na wao, ni kama kukomoana. Mimi binafsi sitamani tufike huko. Kama na pia kwa hichi ambacho kipo sasa hivi I don't think kama hicho, labda kama ni issue za hormones, lakini kwa jinsi ambavyo nasikia issue sijui za maumbile, no, I don't think kama hicho kitu kinaweza kikawa hivyo, kwa sababu huyo amecheza mpaka michuano ambayo na timu yake, klabu yake ya wanawake ya Rwanda, amecheza akiwa Rayon Sports, amekuja hapa amecheza Young Africans. Na maana kama tunafikia huko, ina maana tunafikia sehemu fulani ya kumdhalilisha. Huyu pia ni mwanadamu na anapaswa kuishi kulingana na namna ambavyo yeye yupo. Kwa hiyo tusifike kwenye hizi
Lakini hilo ni jambo la taratibu tu.
ndio brain. Huyu Jenaina amekuja ligi amekuja,
Ni taratibu tu. Kama ni kupima ngoja akapime. Si issue, majibu si atatoka, si swala la kupima.
Watu wanajuana.
Wajuana.
ndio maana kwake yeye, ndio maana nakwambia brain kwake yeye sawa, lakini sio kusema wachukuliwe sijui 25 na huko na 25 huko kapimwa.
Kwa hiyo hii sababu haijaja kwa bahati mbaya.
Hapana, mimi hilo no, hiyo inakuwa sasa ni siasa.
Sio wakapima nao, wewe una shida gani?
Yaani hiyo unakuwa hujaisema kwa sababu unatamani ujue, hiyo inakuwa ni siasa,
Hao wanaowasema Yanga wakapima wa Simba na JKT, wana hoja yao ya msingi kama hivyo Simba na wengine klabu zingine zimeona kwa huyu akapima, mimi sioni shida.
Basi ndugu zangu, wanaweza kana hoja.
Wakapima majibu yatoke.
Ndio maana nasema ni utaratibu tu.
Yaani kama Zambia watu watatu walisimamishwa na mpaka michuano inaisha.
Ni utaratibu tu. Msilichukulie. Na huku tunaweza tukabaini bwana.
Wamekuja kushiriki ya mwaka huu, wakapimwe tu, hamna shida.
lakini haikuwa kisiasa siasa kama hivi. Yaani hii
Kwa sababu aliyeweka pingamizi sio kwamba ile kipindi cha Zambia sio kwamba ni shirikisho, ni timu nyingine zinazoshiriki.
Hii sio. Vipi hiyo?
ndio maana nakwambia.
Vipi watu waelewi?
Basi wana, tuondoke hapo ndugu zangu. Tuondoke hapo. Tusubiri tu tuone taratibu nyingine zikifuatwa. Wakapimwe. Ila mimi homoni hizo za kike sina.